Watu wa kike wakienda kitembea kidogo wameshabakwa. Sawa eh? Tunasema wabakie, ule ndio mwezi wa kusoma Qurani. Vyuo vinabakia wazi, mashehe wanabakia vyuoni, wanasoma Qurani, tunawafundisha maadili. Ule ndio mwezi wa kukaa na watoto kuwafundisha maadili. Ndugu zangu wa Kiwani, tunakaa nao majumbani, watoto wanakuwa wako vyuoni wanahangaika huku na huku. Ule muda mwezi mmoja watoto wakae nyumbani, waende wakasome pale Qurani. Mkitaka muone tofauti, wengine waende wakatembee, wengine wabaki pale. Alafu wale walioenda kutembea wakirudi muone utofauti wale waliobakia na wale ambao wameenda kutembea wamepata nini. Wakati wa kutembea ukifika, mtu anatembea na kuna mambo anajifunza. Lakini hawa wakitembea hawana wanachojifunza hawa. Hebu niambieni hawa wadogo hawa wakitembea wanajifunza nini?
Weka suruali chini.
Na kubana nguo basi na kukata kiduku. Sawa eh? Mimi mikakati yangu ninapoenda shule ya msingi, nimeanza shule ya Shungi, nimekwenda nikaona wanafunzi ni wachafu, wana nywele kubwa hazichanwi, niliwapiga vipara wote. Vipara tunatiana maji pale, tunasema pale tunanyoana pale, niliwapiga vipara. Nikasema kesho nakuja tena skuli nione kama kuna mtoto mchafu. Nilikuta watoto wa kiume wote wako safi, kumbe sabuni zipo. Nilikuta watoto wa kike ndio wasafi, wanaume ni wachafu. Kwa nini? Tathmini ikaonyesha kwamba kumbe wazazi wanaangalia sana watoto wa kike, wanawacha hao wanaume, na wakiharibika hawa ni balaa, ni shida. Kwa hiyo tukapanga mikakati. Nikasema hivi, nataka wazalendo wasimame hapa kwenye mkutano kama hivi. Walisimama kina mama wawili tu, kina baba walikaa kimya. Kina mama wale wakasema sisi ndio wazalendo, nikawakabidhi ile shule na mwenyewe nikasimamia. Nimeondosha utoro kwa 100%. Tukafanya sherehe kabisa, tukaalika watu mbalimbali kujipongeza, hatuna mtoro hata huyu. Mtoro wa mwisho ambaye namzungumzia katika shule hiyo, baba ni mfanyakazi wa serikalini, eti kaja polisi, mtoto wake amemshinda. Nikamleta pale na mtoto wake kama huyu, nikamwambia sasa wewe na mtoto wako kama umeshindwa kusimamia huyu mpaka mtoto mdogo tumfanye nini polisi? Baba utakaa mahabusu sasa wewe. Yaani ndio mikakati. Baba mama, kama hamkutoa ushirikiano kwa dokta hapa, tutakukamata tukuweke mahabusu, kwa sababu wewe ndio utaulizwa na Mungu mtoto wako. Sisi tunakusaidia kama serikali. Unafanya nini sasa mzazi? Usipoungana na serikali tukatengeneza wasomi. Eti aibu Kiwani tumetoa makamo msomi. Kwa nini watoto wasige? Kwa nini sisi tunafuata nyayo sisi tupate makamo wa miaka inayofuata? Tunaanza kurudi nyuma huko watoto na kwa watoto tunawaachia wanatuibia. Mzee kasema hapa, kenda kuzika karudi, kenda kukata ndizi, haipo, imeibiwa. Aloiba ndizi ni nani? Anakata mgomba anakwenda kumpa ng'ombe. Aibu gani tunafanyiana hizi? Hayo hayakubaliki. Nasema hivi, tutapanga mikakati ya vikundi vya ulinzi kama mko tayari. Mkaguzi wa sheria hii, sawa, apate orodha ya majina sasa hivi hapa, tupange vikundi vya ulinzi waliokuwa wako tayari, wazalendo waje hapa tuwaone kwamba sisi tuko tayari tulinde hapa. Sasa ndizi huku asiibiwe. Wapo vijana? Wapo. Sogea hapa tuone. Mimi ni mzee wa mikakati. Kina mama hapa, kina mama ambao wako tayari kukomesha uhalifu. Tayari.